Back Mohamed Gawaza, thank you all of you kwa wale ambao tayari msha subscribe kupitia YouTube channel yetu kwa jina la Gawaza Brain. Leo tunadili na mambo ya kijasiriamali. Nataka nitoe comment hapo mbele kuhusiana na swali ambalo litakuwa limeulizwa. Ikiwa na mwanzo unapata video hii, tupo Tabata, Dar es Salaam. Unaweza kusubscribe kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza kaingia pale Google ukaandika Gawaza Brain, ukaja pale Instagram ukaandika Gawaza Brain, ukaja Facebook ukaandika Mohamed Gawaza au Gawaza Brain. Unaweza kutupigia vile vile kwa namba zetu za simu 0718567689. Kama ukuwahi kuisikia sauti hii, inaitwa Mohamed Gawaza, na leo tunataka tudili na kitu kimoja. Mtu mmoja ameuliza swali kupitia mitandao ya kijamii. Sasa tunataka tufafanue, je, ni swali hilo linajibika vipi, au tunaweza tukasema tukatoa majibu yapi kupitia swali hilo ambayo ameuliza. Amewahi kuandika mtu mmoja anaitwa Victor Hugo, alisema kwamba kuwa hakuna kitu chenye nguvu zaidi katika majeshi yote duniani kama kitu hicho kuwa na wazo na kisha wazo lile likafikia muda kulifanyia kazi. Sasa anauliza mtu huyo hapa, habari, anasema hello, heli, yani heli sole, nasikia sabuni nyingi za kuogea zinatengenezwa kwa kutumia mafuta ya nguruwe, akaandika katika mabano wanyama, na inasemekana ndiyo bora zaidi. Je, hili limekaaje kwa uzoefu wako kaka? Haya, kwanza nimshukuru sana kwa kupata ujasiri wa kufanya research kisha akaamua aje aulize swali public kama hivi. Lakini mimi nataka ni share na nyinyi hili swali na nitaangalia jinsi gani tunaweza tukajibu. Sasa mimi sitaki kujibu kwanza kama alivyouliza yeye. Twende tujibu hivi. Kimfano, ukiniambia mimi sabuni ya kipande inatengenezwa na nini? Mimi nitakwambia sawa, inatengenezwa na vitu hivi hapa ambavyo nimekuonyesha hapa. Kwanza utakuwa na caustic soda na utakuwa na mafuta. Uone kama mafuta kama haya hapa, haya ya mbosa. Pia utakuwa na mafuta asidi ya sodium silicate kama hii hapa. Pia kuna na glycerin kama hii hapa. Pia inawezekana ukaja kuwa na rangi na perfume. Unaona? Hizo zote vinatengeneza sabuni ya kipande. Sasa upande wa caustic haina shida kwa sababu hajauliza swali lake kupitia upande huo. Rangi haina shida, glycerin haina shida, sodium silicate haina shida, hajauliza swali kupitia pande hiyo. Changamoto iliyokuja kujitokeza ni mafuta gani yanaweza kutumika kutengenezea mafuta kwa sabuni ya kipande zile medicated za kuogea. Yeye akasema mafuta ya nguruwe. Sasa ni kweli? Kwa upande wangu mimi si sahihi. Yaani sijafanya research ya kutosha, lakini si sahihi kwamba mafuta ya nguruwe ndio yanatumika kutengenezea sabuni ya kipande ambazo zinakuwa za tiba. Mimi ninavyojua ni mafuta ambayo yanatumika sana sana viwandani ni mafuta ambayo yanaitwa castor oil au crude oil. Yaani mafuta yale ambayo yanakuwa ni machafu, yametolewa huko, yaani kuna mafuta yakitoka kuvunwa yanakuwa yana tabaka moja yote yamefanana. Then wanafanya extraction, wanachuja mpaka tunakuja kupata kitu ambacho kinakuwa kizuri kabisa, ni crude oil au castor oil. Hayo ndio mafuta ambayo yanatumika kutengenezea sabuni za kipande za tiba viwandani. Kwa hiyo nadhani kwa jibu, kama unadhani kuna jibu lingine hapo chini, niandikie hapo chini kwenye comment hapo kwamba mimi nafikiri jibu ni hili, sio mafuta ya nguruwe au ni mafuta ya nguruwe kweli. Comment hapo chini tuambie na sisi wengine tufuate kufahamu. Ase Gawaza Boy, Gawaza Mohamed hapa nilikuwa akiongea, na hichi ni kitabu kinachodili na watengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Sasa kama unahitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza hizo bidhaa na sabuni zote, nunua hichi kitabu. Hata hizo sabuni ambazo nimeuliza huyo jamaa, sabuni za tiba, ndani ya kitabu hichi zipo ndani ya kitabu hichi. Kitabu kinauza shilingi 7,000, kwa unaweza kununua kwa 7,000 kwa njia ya soft copy kwa ajili ya kujipatia vitu vingi, vitu vikali kuhusiana masomo mengi ya ujasiriamali. Vile vile kuna kitabu kingine kinaitwa Chai Hai na Unga wa Lishe. Kinauzwa shilingi 4,000 nayo chini kwa soft copy. Gharama ya kitabu hichi ni 4,000 kwa sababu kimedili na mambo mawili tu, unga wa lishe na chai hai. Jinsi ya kutengeneza, kwamba mtu anataka atengeneze vipi, hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho, jinsi ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kina tija katika jamii. Thank you Mohamed Gawaza, I'm back until next time. Thank you, thank you, thank you.